Mwana Has_Billion Sallam SK amekuwa akipigwa sana vita na baadhi ya watu ambao sometimes huenda hawamuelewi na wanasema na roho ngumu. Sijajua ni kwa nini. Niko na manager ambaye asili yake of course kumwangalia hatofautiani sana na Sallam. Anafanya kazi na Rolex, atatuelekeza vizuri, lakini pia anafanya kazi kama manager, amepambana sana 24/7 namuona kila siku anahangaika. Tutapiga naye story nyingi. Brother,
Shwari, kazi zinaenda kama kawaida.
kazi zinaenda. Bwana, unataka kunijibu kibandidu kama Sallam?
Amna, amna, amna.
Ama ndo mmesharithishwaga hiyo mioyo, mameneja wote mnatakiwa muwe hivyo?
Amna, hapana, hapana. Yeah. Kila mtu ana ile his personality. Yeah.
By the way, kwa mwanahazbi ambaye hatambui, natamani kwanza nifahamu kwa nini msanii anahitaji manager? Kwa nini mameneja mnahitaji wasanii?
Msanii anahitaji manager kutokana na kazi iweze kwenda haraka kwa wakati, kwa sababu msanii kama msanii hawezi kufanya kazi zote kwa wakati mmoja. Yeah, ili aweze kutambulika lazima kuwe na manager. Umeona, manager kwa sababu ana push nyimbo, anatafuta market, yani kuna kazi nyingi ambazo sisi manager tunafanya. Yeah.
Na moja kati ya masuala ambayo watu wengi watu wanakuwa nayo especially kwenye issue ya management, tumeona Sallam SK amekuwa akipigwa sana vita na baadhi ya watu ambao maybe huenda hawamuelewi, hawampendi, kwa sababu pia wengine wanahisi ni Mwarabu sana, wanasema na roho mbaya ngumu kidogo. Kwa nini Sallam anampiga sana vita wewe kama manager? Hivyo vita nadhani pia huwa unakutana navyo.
Yeah. Unajua paka mtu anakupiga vita kuna kaona kitu, kaona kazi, kwa sababu huwezi kupendwa na kila mtu, na kutokana na Sallam ukubwa wake na msanii ukubwa wake anamsimamia. Kwa hiyo kuna challenges ambazo nadhani kuna mateams unayoona, kuna Team Kiba, kuna Konde Gang. Kwa hiyo baadhi wengi ambao wanampiga vita Sallam ni kutoka on the other side ya timu ambao kama Konde Gang, Kings Music, umeona. Kwa hiyo manager kupigwa vita ni kitu cha kawaida, kitu cha kawaida ya kutokana na harakati zake ya.
Kwa hiyo manake sometimes watu wanaangalia kwa sababu ya nguvu ambayo mnapambania msanii, watu wanahisi kama vile mnawaharibia.
Hapana, hapana kwa kweli.
Okay. Issue ambayo inaumiza sana kichwa kwa upande wa management, nadhani hata mwanahazibia ambaye anakutazama, as long as ni manager na unahangaika sana 24/7 kwa ajili ya Rolex, ni kitu gani ambacho mnapata nacho ugumu sana mnapokuwa mnawahangaikia wasanii wenu?
Sehemu ambayo tunapata ngumu kum introduce kwa industry. Yani that part it's very hard and difficult. Yani kum introduce msanii wako yani ni kitu kigumu sana sana, na hichi ndo tunachohangaika nacho mpaka msanii watu waje wamjue kuwa huyu ni Rolex na huyu ndo anafanya kazi hii. I say ni ngumu sana, na hicho ndo kipengele ambacho sisi tunapata tabu sana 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 sana.
Ni changamoto mnakutana nazo mnapoingia kwenye industry, media platforms ama kwa wananchi? Kwa sababu nachokielewa, nimeona pia hata Diamond mwanzoni wakati anatoka ilikuwa ni ngumu sana kupata interviews, radio shows, performance na vitu vingine. Kwa upande wa wewe na Rolex, ugumu sana uko wapi kwenye kumintroduce? Wapi haswa specifically?
Ugumu upo katika medias, ndo sehemu ambayo ngumu sana, lakini raia kama raia ukiachia ngoma tu YouTube wapi, ikieleweka kitaani, mabodaboda nani wanapiga. Imagine si tunaachia ngoma nimeachika ya mwanzo kabisa, ilikuwa zinapigwa kwenye bodaboda, kipite kwa bwana, umesikia nimeachika nyimbo msanii wako, unaambia it's normal, umeelewa? Isikie Wasafi TV, isikie Clouds. Yani hiyo ndio kitu ambacho kikubwa ambacho mimi naona yani. Lakini sasa si uisikie barabarani ambayo haipigwi ngoma yako, unaonekana manager hujafanya kazi. Ili uweze uonekane manager umefanya kazi, inatakana ngoma isikike media, Clouds, Wasafi, East Africa, umeelewa eh? Nje huko wapi, yani ngoma manager anapewa sifa, msanii ana ngoma zake zinapopigwa nchi mbalimbali, umeelewa eh? Lakini si wewe boda boda ama nani anapiga ngoma alafu no, that's not how it works. Yeah.
Okay, sawa. Na kwenye ugumu wa msanii kumanage, Sallam SK nasikia kuna time ambayo tulikuwa tunaona video kabisa wameenda kwenye show nje, Sallam anaenda kumwamsha Diamond usiku kwambia amka, nenda na goma Mondi, nenda Monda na goma. Wewe na Rolex mlishagombana wapi ambapo ulikuwa unahitaji akafanye alafu analeta mambo yake mengine?
Yeah, bwana, kulikuwa kuna show ya kwanza alipata, kuna sehemu moja panaitwa Malapa, Sogea mbele tu kuna kichochoro ina juu na chini. Yule manager wa pale bwana alinipigia simu mimi kama siku tatu nyuma. Bwana, kuna ngoma nimeachika, nimeambiwa wewe ndo manager. Alinicheck DM Instagram. Nikamwambia ya mimi ndo manager. Akaniambia basi bwana, tunaomba msanii wako aje perform hapa. I remember that day was on Thursday, alinipigia akaniambia Saturday twende. Basi dau mimi alikuni mimi siangalii kwanza dau, msanii wangu he's upcoming artist. Kwa hiyo siangalii dau liwe kubwa ama liwe chini ama mimi naangalia CV, msanii wangu anatambulika vipi kwanza, unaona. Kwa hiyo nilivyomwambia msanii wangu bwana kuna hivi na hivi na hivi na hivi, alicheka na tukakubaliana kwanza, alafu Friday nakumbuka usiku aliniambia manager, unajua tena tutaenda kule, lakini unajua hizi show saa ingine, unajua saa ingine wasanii wanaangalia na show vibe, wanaangalia sehemu. Huwezi kumchukua tu msanii anayejielewa ukampeleka sehemu ambayo sio kabisa, yani sehemu tu hapo hapo tu wanaitwa Kajambanani. Si unajua kuna sehemu zinaitwa Kajambanani zile mchanganyiko, yani watu wako ovyo ovyo, umeelewa, sehemu haieleweki, unamchukua msanii wako unampeleka pale. That's not how ambavyo vitu vinafanyika. Yani kitu kinatakana kifanyike ni sehemu ambayo unampeleka msanii wako sehemu kubwa. Basi akaniuliza, akaniambia waonaje tuka postpone kitu tusiifanye. Nikamwambia mimi nishaongea na jamaa na tushakuja kwenye agreement na
Kuna process tumeshazifanya za nguo na vitu vingine, maandalizi ya usafiri.
nilikuwa nishaongea naye jamaa, akaniambia atanitumia hela advance. Basi msanii wangu mimi akaniambia waonaje ukaongea naye tena kwa tusifanye kutokana na hiyo sehemu yenyewe mimi sioni kama ni sehemu kubwa. Mimi sikumpa jibu siku hiyo msanii wangu. Siku ya pili ndo ilikuwa siku ya show. Jamaa ananipigia simu manager, vipi manager, nani manager vipi mnakuja saa ngapi? Mimi nikaenda kwa msanii wangu kwa sababu msanii wangu mimi anakaa Ilala. Nikaenda pale kwake nikamwambia bwana show ni leo usiku. Umeona, akaniambia bro, unajua tena nani manager, mimi nimekuambia ile sehemu nani. Basi kulikuwa kuna mvutano, ila baadaye nilikaa nikasema ni haki nao pia sometimes mtu kukataa sehemu ambayo haina muonekano, na siongelei kwa muonekano mpaka uwe mkubwa, no. Muonekano naongea ni ukubwa ile sehemu, eneo. Unajua ili show iwe kubwa inatakana space ya watu wale wanaokuja kuangalia iwe na vibe, iwe sehemu kubwa. Lakini sasa ile sehemu ilikuwa ndogo, na msanii wangu alisema watu watakaokuja pale hawatakuwa more than labda 100 ama 200. Umeona?
Bwana Has_Billion bwana, huo ndio ugumu ambao mameneja anakutana nao. Nimepiga story na my brother, nadhani hajatuambia jina, of course nimeenda straight. Kwa nini mameneja huwa mara nyingi wanapigwa vita, especially wanaofanya kazi na wasanii wakubwa? Anafanya na Rolex, I guess atakuja kuwa msanii mkubwa pia kwa ukubwa ambao wao wenyewe pia wanauona mbeleni. Unahisi changamoto gani ambayo baadaye utakuja kukutana nao itakuwa ni kizinga kuliko hata hizi ndogo?
Changamoto ambayo nitakuja kupatana nao ni wasichana kwa msanii wangu. Yaani hiyo ndo changamoto ambayo kwa baadaye na namwambia sana, namwambia sana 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 kuwa later on in future utakuwa una DM milioni kadhaa, watu wanaku DM. Kwa hiyo pale kichwani, akili kichwani mwako. Kwa hiyo atulie, uangalie nini unafanya na usiwe mapepe. Unajua sometimes mwanamke anaku DM mtoto mkali, unajua bwana mimi naitwa mtu fulani fulani. Hiyo ndio itakuwa changamoto kwangu.
Hapo nataka uniambie wameshaanza.
Tayari yani DM bwana, nikikuonesha hapa DM, manake password najua sometimes vitu na post mimi kwenye simu yake. Kwa hiyo naona DM mtu, kuna paka wasanii, kuna paka wasichana mimi nawajua ni celebrities wakubwa hapa wana DM Rolex. Yeah, na naona kabisa huyu mtu fulani mwigizaji huyu fulani ana DM Rolex. Siwezi
Mbona kama unambania sasa, anaweza kawa ndo njia yake ya kuchomoka ujue.
hapana.
Kusa ametoka ujue.
Hapana, mi najua. Yani mi naelewa, mi najua sana, yani najua mambo haya nayajua yanakupoteza msanii, hasa ukiwa mkubwa, yani ukiwa upcoming artist ukakamatwa na mtu utakaa katika miezi miwili mitatu alafu utapotea.
Inapoteza.
Yeah.
Ya bwana Mwana Has_Billion, nilikuwa napiga story na manager ambaye anajitahidi kulinda ugari wa kijana wake asiangukie kwenye mikono ya watu waharibifu. Serious.
Ndio.
Endelea kusemia Has_Billion kwa ajili ya kuzipokea pia exclusive zingine ambazo nitazisogeza kwa ajili yako. Nilikuwa na my brother manager Rolex. Mimi naitwa nani kwa jina halisi Mwana Has_Billion ambaye halitambui hata Instagram alifahamu.
Mimi naitwa Amar Singh Bilu Sohal.
Yeah,
Hilo jina sasa hebu liweke sawa.
Amar Singh Bilu Sohal. Amar Singh Bilu Sohal. Yeah, Instagram napatikana Amar Singh Bilu Sohal. Jina la kawaida tunaweza ukalikata ukaniita Amar Bilu ama Bilu. Yeah.
Endelea kwa sehemu ya Has_Billion mwana Has_Billion kwa ajili pia kuendelea kuzipokea update zingine. Kama bado huja subscribe, ungana na jamii ya watu hao ambao ni laki nyingi sana, uweze kuendelea kuzipata hizi update pia ambazo tutakuwa tunazileta kwa ajili yako. Nilikuwa na Bill, naishia na BRL Bill.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.